Hatimaye jeshi la Israeli limesema kuondoka huko ni muhimu kwa usalama wa wakazi kutokana na kuongezeka kwa shughuli Hezbollah. Jeshi la Israeli limewaamuru wakazi wa vijiji 23 kusini mwa Lebanon kuondoka na kwenda maeneo ya kaskazini mwa mto Awali ambapo unapita kutoka bonde la Bekaa upande wa magharibi na kuingia katika bahari ya Mediterranean. Amri hiyo imewasilishwa kupitia taarifa ya kijeshi na vitaja vijiji vya kusini mwa Lebanon ambavyo hivi karibuni vimelengwa na mashambulizi ya Israeli, ambapo maeneo mengi hayana watu. Jeshi la Israeli limesema kuwa kuondoka huko ni muhimu kwa usalama wa wakazi kutokana na kuongezeka kwa shughuli za Hezbollah, likidai kuwa kundi hilo limetumia maeneo kuficha silaha na kufanya mashambulizi dhidi ya Israeli. Hezbollah imekanusha kuficha silaha zake katikati ya raia. Mzozo kati ya Israeli na Hezbollah ulizuka mwaka mmoja uliopita wakati kundi lililotajwa na Marekani kwamba lina ugaidi lililoungwa mkono na Irani lilipoanza kurusha roketi kaskazini mwa Israeli likiwaunga mkono Hamas mwanzoni mwa vita vya Gaza, na ulisambaa haraka ndani ya vipindi vya mwezi mmoja uliopita. Mashambulizi ya Israeli yaliongezeka kusini mwa Lebanon katika bonde la Bekaa na vitongoji vya kusini vya Beirut yamewalazimisha takriban watu milioni 1.2 kuyakimbia makazi yao tangu Septemba 23 kulingana na serikali ya Lebanon. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye jeshi la Israeli limewaamuru wakazi wa vijiji 23 kusini mwa Lebanon kuondoka na kwenda maeneo ya kaskazini mwa mto Awali ambapo unapita kutoka bonde la Bekaa upande wa magharibi na kuingia katika bahari ya Mediterranean.